Ya, siku ya leo tumeita vyombo vya habari kutoa taarifa kwa umma kuhusu makampuni ya Tanzania yaliyopata usajili wa Mamlaka Kuu ya Forodha ya Jamhuri ya China na kuruhusiwa kusafirisha mazao ya kilimo. Kwa hiyo Mamlaka ya Afya ya Mimea imependa kuwataarifu umma, wadau na wa sekta ya kilimo na biashara kuwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Ubalozi wa Tanzania nchini China na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China imefanikiwa kuratibu na kuwezesha usajili wa makampuni 408 ya Tanzania katika mfumo wa Mamlaka Kuu ya Forodha ya nchini China na hivyo kuruhusiwa kusafirisha mazao mbalimbali ya kilimo kwenda soko la China. Idadi ya makampuni imeorodheshwa na itapatikana kwenye tovuti ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu nchini Tanzania. Usajili huu ni sehemu ya utekelezaji wa masharti ya Standard and Phytosanitary Measures, yani SPS, na makubaliano ya kibiashara kati ya nchi mbili unaolenga kuhakikisha kuwa mazao yanayosafirishwa yanakidhi kikamilifu matakwa ya afya ya mimea, ubora na usalama wa chakula ambayo yanahitajika katika soko la China. Kwa hiyo kwa makampuni sasa maombi yetu ni nini kwa makampuni hayo? Moja ni makampuni yote yaliyosajiliwa yanapaswa kuendelea kuzingatia masharti ya usimamizi wa afya ya mimea, ufuatiliaji yani traceability, matumizi sahihi ya viuatilifu na taratibu za ukaguzi kabla ya kusafirisha mazao hayo. Lakini makampuni haya pia yanayopenda kusafirisha bidhaa za kilimo kwenda nchini China yanapaswa kuwasilisha maombi kwenye mamlaka kupitia email yetu au barua pepe yani dg@tphpa.go.tz kwa ajili ya mwongozo wa taratibu za kulifikia soko la China kupitia mfumo huo wa GACC. Lakini pia mamlaka inatoa wito kwa wadau wote kuendelea kushirikiana na kuzingatia sheria, kanuni na miongozo iliyopo ili kuhakikisha Tanzania inanufaika kikamilifu na fursa za soko la China ambalo litaiongezea nchi mauzo ya mazao ya kilimo nje ya nchi, lakini kukuza uchumi wa wakulima na kuchangia katika pato la taifa. Kwa hiyo TPHPA hapo inaendelea kufanya ukaguzi na ufuatiliaji wa mara kwa mara ili kuhakikisha uzingatiaji wa masharti ya kitaifa na ya nchi lengwa yanafikiwa. TPHPA pia inapenda katika hilo, tunapenda sana kutoa shukrani nyingi kwa uongozi wa Wizara ya Kilimo kwa kuiwezesha Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ili kuyafikia masoko ya nchi ya China. Aidha, TPHPA inaahidi kuendelea kufungua masoko ya bidhaa za kilimo kwenye nchi nyingine duniani ili kutanua wigo zaidi wa biashara wa bidhaa za kilimo kutoka Tanzania, ikiwa ni mchango wa TPHPA utekelezaji wetu wa ajenda 1030 ya Wizara ya Kilimo, ambayo kwenye ajenda hii mnajua kwamba malengo ni kutaka ifikapo 2030 kilimo chetu kikue kwa asilimia 10. Kwa hiyo hii ni fursa. Mazao ambayo yanaongelewa hapa ni jumla ya mazao 12 na orodha ya mazao hayo pia yanapatikana kwenye tovuti ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wakulima, lakini ni fursa kwa Watanzania na fursa kwa wafanyabiashara wa mazao kwenda kulifikia soko hili la China.